Nimefanya mikutano hapo mara ngapi mimi? Mbona kwenye mikutano hapo mnakaa kimya tu? Hamsemi bwana kwenye ujenzi wa zahanati kuna ubadhirifu 1 2 3 4. Tumemaliza kikao pale, mimi nikaja hapa ndo nikajionea mimi mwenyewe. Kule kwenye kikao mmekaa kimya. Sasa tueleweje kwamba na nyinyi wahusika au sio wahusika? Maana kama kweli mnakereketwa pale mngesema mbunge kuna ubadhirifu kwenye ujenzi wa zahanati yetu, lakini tumemaliza kile kikao kimya. Mimi mwenyewe nilimwambia mheshimiwa diwani, sijafika pale kwenye mradi wa zahanati tukaangalia zahanati. Tumefika hapa tukakuta madudu kama haya. Mimi nafikiri mwenyekiti hapa lazima kwanza mkurugenzi na timu yake lazima watupe maelezo, kwa sababu kuna tuhuma za afisa mipango na nani mwingine?
Afisa manunuzi, engineer,
Ofisa manunuzi na injinia na mganga mkuu.
Afisa mipango nani? Kumbe afisa mipango hayupo.
Wanne.
Ni wanne nana
Wanne. Wasimamizi wale mheshimiwa mbunge, mganga mkuu, injinia, ofisa mipango mkuu na afisa manunuzi.
nganga
kwa sababu hao si ndio wanapita pamoja na jamii huku ikikaa, wao ndio wanapitisha.
Wako wanne, na hao ndio ilikuwa misafara yao hapa ipotee.
Lakini kwenye vikao vyetu lazima hii tulifanyie kazi. Mteno auditor, mkaguzi wa ndani aje kague hapa.
Labda Mheshimiwa Mbunge, kwa hali ilivyo, mimi nishachukua hatua ya kumpata internal auditor. Amekuja hapa amekagua, na kuna sio vizuri kutoa.